Unaweza ukaona sasa UNCDF wamekuja kujenga miundombinu kwa maana ya ghala. Kwa mfano wametujengea ghala kubwa sana pale Mkarazi, ambalo lile ghala wanunuzi tunataka wanapokuja wakute ule mzigo tayari uko kwenye ghala. Lakini pia tunawashukuru sana UNCDF, pia wametutengenezea kuna kitu wanaita aggregation center. Of course tuko kwenye mchakato wa kuanza na fund ilishatoka. Ile aggregation center watajenga hapa, kuna sehemu moja wanapaita Kagezi. Kwa hiyo wanunuzi mbalimbali pia wanakuja kutoka maeneo mbalimbali, wanapokuja pale wanakuta wakulima wamepeleka mazao yao pale. Kwa hiyo mtu kama anahitaji kupata gunia 100 za maharage atazinunua pale. Faida yake nyingine kubwa ni nini? Kwamba sisi kama serikali tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukusanya kodi pale au ushuru pale kuliko kuanza kukimbizana na huyu ana debe mbili, huyu ana debe moja, inakuwa kidogo ni usumbufu. Lakini pia faida nyingine ni kwamba itapunguza yale magari ambayo yalikuwa yanaenda vijijini yanaharibu madaraja. Itapunguza sasa uharibifu wa madaraja yetu ambayo tunajenga kwa fedha ya serikali. Kwa hiyo sasa magari mengi yatakuwa yakitoka kama ni Burundi yanaenda moja kwa moja pale Kagezi kwenye aggregation center na pale Mkarazi kwenye ile soko la pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa magari ambayo yatakuwa yanapeleka mizigo kwenye hizi aggregation center na kwenye hizi masoko la pamoja zitakuwa ni gari ndogo. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba wananchi wetu watapata kipato. Kwa hiyo ile chain nzima, ile value chain kuanzia kwenye production point of view mpaka kwenye yule final consumer inakuwa imeguswa. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini pia wenzetu wa ITC nao wametoa mafunzo kwa wakulima wetu jinsi ya kuweza kulink na hizi financial institution, kuweza kuona ni namna gani wakulima wanaweza sasa wakaanza kuendesha hizi kilimo katika mfumo wa kibiashara. Kwa hiyo mashirika manne kwenye hii theme ya agriculture ninaweza nikaelezea kwamba yametusaidia, yamesaidia, yameshirikiana pia na halmashauri yetu kupitia idara yetu ya kilimo kuweza kufikia malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga. Na haya yote yanayofanyika ni ndio ile tunaita SDP2, ni ile Agriculture Sector Development Program awamu ya pili. Kwa hiyo kinachofanyika chote ni kusupplement zile jitihada ambazo serikali ilikuwa haijafika kwa muda ule ili ziweze kufikiwa. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba serikali ya awamu ya tano imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo sasa sisi kwa maana ya serikali na mashirika tunashirikiana ili wananchi waweze kuwa transformed kuweza kufika kwenye hatua ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mashirika haya tunashirikiana katika muktadha huo.